Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na suala zima la kuonekana kwa aliyekuwa mke wa Haji Manara ambaye anafahamika kwa jina la Rushaynah. Rushaynah bwana ameonekana pale nyumbani kwa Harmonize pale Konde Gang, na hii issue bwana imezua mjadala mzito na kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba ni nini ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Rushaynah. Sasa kila mtu amekuja na speculation zake, kila mtu amekuja na majibu yake, kila mtu amekuja na hoja ambazo yeye anaona kwamba kwa upande wake zina make sense kuhusiana na swala zima la bidada huyu kuonekana nyumbani kwa Harmonize, lakini akiwa amevalia jezi ambayo imeandikwa nyuma mgongoni Konde Boy. Ambayo tunafahamu kabisa kwamba hilo ni jina la mtu mzima Harmonize Konde Boy. Na unafahamu kabisa kwamba imekuwa ni moja kati ya story ambazo zime trend sana huko mitandaoni, na moja kwa moja hii story bwana imemuhusisha mpaka Manara mwenyewe, kwa sababu kila sehemu ambapo video hiyo ya bidada huyu Rushaynah akiwa anarusha mpira huo nyumbani pale kwa Harmonize akiwa amevaa jezi hiyo imeandikwa Konde Boy, ni kwamba imeambatanishwa video, picha ya Harmonize na picha ya Manara, kitu ambacho unakuwa umeelewa kabisa kwamba moja kwa moja kinakuwa kinamhusu Haji Manara mwenyewe. Sasa page ni kibao kama tulivyozungumza katika video iliyopita kwamba page ni kibao. Yaani watu wengi sana wamebaki mdomo wazi, wanadai kwamba hata hawajui wasemeje kuhusiana na kitu ambacho wamekiona baada ya kuonekana bidada huyo Rushaynah akiwa nyumbani kwa Harmonize akiwa anarusha mpira wa kikapu pale nyumbani kwa Konde Boy. Sasa kila mtu amekuwa akizungumza ya kwake, lakini kuna mtu hapa amesema kwamba bwana nyie Rushaynah ndani ya Konde Gang kwa Harmonize atalogwa na Haji Manara, hajui Haji Manara hatomwacha mtu salama. Dada kaingia sokoni sasa da atazimia Manara kwa pressure. Yeah, of course tunafahamu kwamba Manara alishazungumza kwamba alishawahi kuzimia kwenye boti kutokana na mambo kama haya. Sasa hivi hatujui hata ana hali gani. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana kumekucha kumekucha, nileteeni Manara hapa. Rushaynah yuko kwa Konde Boy, yani nyumbani kwa Harmonize kabisa, na t-shirt ya Harmonize ameivaa. Bwana mambo hayo. Lakini pia vile vile page ni nyingi, yani tumezungumzia hii issue katika video iliyopita. Lakini sasa this time around ni kwamba nataka nikuelezee speculation ambazo zimetokea, kwa sababu kuna mtu mwingine hapa amepost amesema kwamba bwana Rushaynah sasa hivi yuko mikononi kwa Harmonize. Samaki ameisha nasa. Rushaynah yuko na Konde Boy, mambo ni mazuri. Rushaynah ameanza kusambaza video yake akiwa nyumbani kwa Harmonize mazoezini nyumbani humo. Hii ni taarifa ambayo imenitoa machozi na kumuona kama Manara atakunywa sumu kabisa baada ya kuona hii video. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba watu wengine pia hawajaamini kuhusiana na kitu ambacho kimejitokeza, kwa sababu ni issue ambayo kidogo ni ya kushangaza. Imeshtua watu wengi. Sasa kila mtu nimekuambia kwamba amekuja na speculation zake kuhusiana na swala hili, lakini kuna mtu hapa tumecheki account ya Harmonize kama amemfollow Rushaynah. Kwa sababu watu wakiwa katika mahusiano bwana uaga wanaanzaga kuonyeshana mahaba ndindindi. Unakuta kila mtu anamfollow mwenzie na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Rushaynah na Harmonize bwana, ni kwamba Harmonize hajamfollow Rushaynah na Rushaynah hajamfollow Harmonize. Yaani hiyo hapo mpaka sasa hivi ni kwamba tayari inakuwa kidogo inaonyesha kabisa kwamba hawana ukaribu huo, yani hawana ukaribu wa kihivyo. Hata issue ya kufollow hakuna mtu ambaye amemfollow mwenzie. Sasa kuna mtu hapa amekuja hapa amesema kwamba bwana Rushaynah anatafuta kiki kupitia Harmonize, kama vile Manara alivyosema kwamba tatizo ambalo yuko nalo Rushaynah mkewe kwa kipindi kile alichokinoti ni kwamba anapenda sana umaarufu. So kuna mtu hapa amekuja ameposti hivyo afa akasema kwamba bwana Harmonize hana muda na Wasukuma tena, maana wameshamfanyia mazito. Maana tunafahamu kwamba Harmonize Kajala pia alikuwa ni mpenzi wake na alikuwa ni Msukuma. So the same thing applies pia hata Rushaynah naye ni Msukuma wa Shinyanga. Okay, kutoka kwenye Instagram zote mbili kati ya Harmonize na Rushaynah hakuna aliyemfollow mwenzie.
Kama kutengeneza urafiki ila leo Rushaina ameonekana amevaa t-shirt na yuko nyumbani kwa Konde Boy. Hii ni kwamba Rushaina ndiye anayetaka shobo kwa Harmonize. Manara, bora ulivyomuacha Rushaina, maana Wasukuma ni matapeli, sifa zao hawariziki na mwanaume mmoja. Kaka hongera sana. Huyu jamaa ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Rushaina na Harmonize mambo ni nje nje. Lakini kuna page nyingine hapa nayo pia wame speculate kuhusiana na hiyo issue ya Rushaina kuonekana nyumbani kwa Harmonize. Ameandika kwamba Harmonize amemlipa Rushaina. Yani Harmonize bwana, inasemekana au inavyoonekana ni kwamba Harmonize amemlipa Rushaina kwa ajili ya kupata kiki. Yani hii yote hii bwana, kuna watu wanahisi kabisa kwamba hii ni kiki. Kwa hiyo watu wasije wakaanza kurushwa roho wakahisi kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Rushaina na Harmonize. Ni kwamba hii inaonekana kabisa kwamba ni kiki makusudi kabisa, wamefanya hivi kwa ajili tu ya kumake headline huko mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimeonekana kwa watu ambao wamefuatilia hii issue kwa ukaribu, kwamba inaonekana kabisa kwamba kuna uwezekano ikawa ni kiki tu. Sasa hapa huyu jamaa ameelezea kwamba bwana, kuna clip ambayo imetembea sana huko mitandaoni ambayo inamuonyesha Rushaina akiwa amevaa jezi ambayo nyuma imeandikwa Konde Boy. Tena yupo kwenye nyumba ya Harmonize. Wengi wamehisi kwamba Harmonize ana date na Rushaina, lakini ukweli haupo hivyo. Akaendelea hapa kuandika kwamba nimepewa taarifa ya ndani kabisa kwamba Harmonize amemlipa Rushaina milioni 20 ili ajirekodi au ili arekodi kipande hicho pale Konde Village, kisha aposti kwenye peji yake ili tu Harmonize atrendi na aonekane yeye ndiye amemuiba au amemuibia Manara. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa hili swala bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo tetesi kwamba Harmonize amemlipa Rushaina takriban milioni 20 ili mradi tu aweze kuonekana kwamba yuko pale nyumbani kwa Harmonize. Yani binti Rushaina aonekane nyumbani kwa Harmonize ili tu huko mitandaoni ifahamike kwamba Rushaina bwana, kuna kitu kinaendelea kati yake yeye na Harmonize. Yani Harmonize ndiye aliyemwibia mke Manara. Sasa kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana dai bwana, swala la kama hili ni swala la disaster na rapture halija okay. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli huu ni ujinga, huu ni uongo, haiwezekani ikawa hivyo. Mtu anasema bwana, sidhani kama kweli Harmonize anaweza katoa milioni 20 kwa ajili ya kipande hicho cha video, mbona sura kama katoka usingizini. Okay, kwa mtu mwingine anasema mwana anapenda kiki sana. Kwa mtu anasema milioni 20 ya nyoko. Kuna mtu anasema bwana, huyo Makonde aende Bongo Movie tu, maana ameshakuwa msanii wa maigizo. Yeah. So hayo ndiyo maoni ya wadau. Na wewe pia una maoni gani kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.